Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Fungua kile kitabu cha Ayubu. Fungua kile kitabu cha Ayubu, ile sura ya 38. Ile sura ya 38 na ule mstari wa 10. Ayubu ile sura ya 38 na ule mstari wa 10. Anasema hivi kwenye ule mstari wa 10. Anasema nikaiagiza amri yangu. Anasema nikaiagiza amri yangu, nikaiwekea na makomeo na milango. Nikaiagiza amri yangu, nikaiwekea na makomeo, nikaiwekea na milango, nikisema utafika mpaka hapa, utafika mpaka hapa, utafika mpaka hapa, lakini hutapita. Na hapa mawingu yako, mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Nini anachotaka kusema? Aliagiza amri. Lazima ujue ndani yako kuna amri. Hebu sema ndani yangu kuna amri. Sema tena, ndani yangu kuna amri. Kuna vitu lazima wewe uvisemeshe. Kuna vitu lazima wewe uviagize. Kuna vitu lazima wewe uviamuru ndipo vitokee. Kuna vitu hujavisemesha, hujaviamuru, hujaviagiza, havitokei. Na ndio maana unaona maandiko yakisema kwa kinywa mtu hukiri hata kupata. Kwa kinywa mtu hufanya nini? Hukiri hata kufanya nini? Na ndio maana kaangalie, hakunaga uchawi bila kuongea. Umeshawahi kuona mganga wa kienyeji bubu? Umeshawahi kusikia? Huwezi kuwa mganga kama usemi. Huwezi kuwa mganga kama usemi. Kwa nini lazima uagize vitu kutokee? Na mara chache sana utaona mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji ambaye ni bubu. Maana akifika kule anaambiwa aseme. Aseme. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa maapizo. Unaapizia kitu, unanuizia kitu. Hata watu wa kawaida tu wanasemaje? Mtu anaweza akachukua maji akasema, akayasemesha tu yale maji. Atakapokunywa haya maji, kama ana jambo lolote baya, kama ana kitu chochote kibaya, basi kidhihirishwe. Au kama amekuja na hila yoyote, basi itokee, tujue live. Mtu anaweza akasema tu hivyo, ameagiza amri yake. Tunatoa wapi? Tunatoa kwenye Biblia. Amesemaje? Kwenye kinywa chako wewe kuna baraka na nini? Na laana. Wewe unaweza ukasemesha vitu vikatokea. Bwana asifiwe. Kwenye Ayubu anasema nikaiagiza amri yangu. Nikaiagiza amri yangu. Amri yako unaweza ukaiagiza. Anasema nikaiagiza amri yangu, nikaiwekea na makomeo na milango, nikasema utafika mpaka hapa, nitafanikiwa mpaka hapa, nitachanua mpaka hapa, nitasogea mpaka hapa, hata kuweko mtu wa kunizuia, hata kuweko mtu wa kuzuia biashara yangu, hata kuweko mtu wa kuzuia kibali changu, hata kuweko mtu wa kuzuia nafasi yangu, hata kuweko mtu wa kuzuia watoto wangu, hata kuweko mtu wa kuzuia heshima yangu, hata kuweko mtu wa kuvunja ndoa yangu, hata kuweko mtu wa kuharibu mashamba yangu. Kwa nini? Unajua ndani yangu nina amri. Bwana asifiwe. Ndani yako kuna amri, na hiyo amri ikakuletea matunda katika jina la Yesu. Yesu aliwaambiaje wanafunzi wake kwenye Luka 10:19? Alisemaje? Nimewapa amri. Hebu sema amri. Sema tena amri. Alisema nimewapa nini? Amri. Nimewapa amri ya kukanyaga inge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Hakuna chochote kitakachowazuru ninyi, hakuna chochote kitakachowashinda nyinyi. Lakini alisema nimewapa amri. Kwenye Kiingereza anasema I have given you the authority. Kwa hiyo ndani yako kuna mamlaka. Okay, swali ninalokuuliza wewe, hiyo mamlaka unaitumiaga wapi? Unaitumia wapi mamlaka kama hakuna mahali unaposemesha vitu? Bwana.
Asifiwe. Turudi kwenye asubuhi. Unaposoma ule mstari wa 12, unaposoma ule mstari wa 12, anauliza swali. Unaposoma kwenye ule mstari wa 12, tuko kwenye Ayubu ile sura ya 38, ule mstari wa 12 anauliza swali. Swali gani anauliza? Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Je, umeiamuru asubuhi, umeiagiza asubuhi, umeisemesha asubuhi? Watu wengi sana huwaga tu wanashangaa kwa nini vitu vyao haviendi, kwa nini vitu vyao havifanikiwi, kwa nini akifika ofisini hakuna anayemthamini, kwa nini anafanya kazi kubwa lakini wanapewa heshima watu wengine, kwa nini analima vizuri lakini haoni matokeo, kwa nini shambani kwake hakuna kibali? Swali unaloulizwa ni moja tu. Je, umeiagiza asubuhi? Umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Maanake tangu ulipozaliwa umeisemesha asubuhi, au umekuwa unaiacha tu iende inavyotaka yenyewe? Anaendelea hapa mbele, anasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Umeyaketisha mapambazuko mahali pake? Mapambazuko yamefuata amri yako, au mapambazuko yamekuja yanavyojisikia? Alafu anaendelea hapo mbele kidogo, anasema yapate kushika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Umeshawakung'utaga waovu, waachie siku yako. Umeshawazuiaga waovu, waachie masaa uliopewa. Biblia inasema, anauliza swali, anasema waovu wakung'utwe, waovu wakung'utwe, wakawe mbali na siku yako, wakawe mbali na jina lako, wakawe mbali na heshima yako, wakawe mbali na baraka yako. Waovu wanashughulikiwa saa ngapi? Asubuhi. Wanashughulikiwa asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema wazi kabisa. Na mfano aliotoa nani? Aliotoa ni Yesu. Yesu alisemaje? Alisema yule mpanzi alipanda mbegu njema katika nini? Katika shamba lake. Katika nini? Katika konde lake. Alipanda mbegu njema kabisa, lakini watu wakalala tu. Na adui alipoona wamelala, nini alichofanya? Akaja naye akapanda nini? Akapanda uharibifu, akapanda uovu. Angalia, kwenye kusudi na mpango wa Mungu, kwenye kusudi na mpango wa Mungu ufanikiwe. Si ndivyo anavyosema? Mpenzi, naomba ufanye nini? Ufanikiwe. Ndio kwenye mpango wa Mungu. Kwenye mpango wa Mungu unatakiwa kustawi. Anasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Kwenye mpango wa Mungu, kusudi la Mungu ni wewe uongezeke. Lakini angalia vigezo na masharti kuzingatiwa. Mungu amepanda vitu vyema, amepanda vitu vyema, amepanda vitu vyema. Ile kwamba Mungu amepanda vitu vyema haina maana vinatokea automatiki. Yuko adui, yuko adui anayejua Mungu amepanda faida kwenye hiyo biashara ulionayo. Yuko adui anayejua Mungu amepanda maisha mazuri. Yuko adui anayejua Mungu amepanga safari njema. Yuko adui anayejua Mungu amepanda ndoa yenye amani. Yuko adui anayejua Mungu amepanda kufanikiwa ofisini. Yuko na anafuatilia, anazengea zengea, anafuatilia, anazengea zengea, anafuatilia. Unapolala na yeye anafanya nini? Anakuja. Palipoandikwa safari njema, anaweka ajali. Palipoandikwa ndoa ya amani, anaweka mafarakano. Palipoandikwa faida, anaweka hasara. Palipoandika kustawi, anaweka kunyauka, kusinyaa. Palipoandikwa kukua, anaweka kudumaa. Kwa lazima Mungu akupe neema. Biblia inasema watu walipolala, watu walipolala. Kwa shida haikuwa Mungu, shida ilikuwa ni watu waliofanya nini? Waliolala.
Ndio tatizo lilitokea hapo, na hili tatizo tunalo mpaka kesho. Watu wanalalamika, nashindwa kuelewa vitu vyangu kwa nini haviendi, nashindwa kuelewa vitu vyangu kwa nini havifanikiwi, nashindwa kuelewa mbona mambo yangu hayaendi. Na Ibilisi anataka watu walale ili waende kwa waganga wa kienyeji. Anataka watu walale ili wakatafute alternative nyingine. Na ndio maana utaona jinsi ambavyo kunakuwa na vita kubwa sana kuhakikisha watu hawaamki, kuhakikisha watu hawaamki ili waendelee kutawaliwa na madhabahu za giza. Lakini Mungu anauliza swali, anasema mbona ni kitu chepesi tu, umeiagiza asubuhi, umeiamuru asubuhi, umeisemesha asubuhi, tangu siku zako zilipoanza. Maanake kuanzia ulipoanza kuwa na akili umeshaisemeshaga asubuhi, umeshaiagizaga asubuhi kwamba asubuhi sikia, ninajua kuna vitu vimepandikizwa huko na wachawi, ninajua kuna vitu vimepandwa kwenye giza, ninajua kuna vitu vimepandwa kwenye madhabahu za uovu na ushirikina, vimepandwa huko gizani juu ya jina langu, ninajua kuna vitu vimepandwa huko gizani juu ya kazi yangu, ninajua kuna vitu vimepandwa huko gizani juu ya utumishi wangu, ninajua kuna vitu vimepandwa huko gizani. Havitatokea kwenye mwanga, havitatokea kwenye nuru, havitakuwa halisi, havitazaliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Havitatokea kwenye damu na nyama. Asubuhi sikia, hautapokea mauti, hautapokea maombolezo, hautapokea kushindwa, hautapokea kusinyaa, hautapokea katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi hautapokea uharibifu. Jina la Yesu litukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema waovu wakakung'utwe. Unajua maana ya kukung'uta? Siku waga tunaikung'utaga hivi. Maana kuna uovu mwingine unang'ang'aniaga siku. Tunakwenda sawa? Unakuta kuna kaajali katoyo hapo kameng'ang'ania kwenye siku, unakakung'uta. We ajali wa bodaboda, achia siku yangu, achia. Unapoachilia damu ya Yesu, unapoachilia damu ya Yesu, unapoomba, na kile kiajali kilichokuwa kimeng'ang'aniaga saa 7 pale kwamba lazima kitokee, na chenyewe kinajikuta kimedondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kwamba bosi siku hiyo anatakiwa akuandikie tu warning letter ambayo haina maelezo, haina sababu, imeng'ang'ania hapo. Unapoachilia damu ya Yesu, unapoachilia damu ya Yesu, na hicho kitu hapo kinakung'utwa, kinadondokea huko. Na yule mtu ambaye alitegemea angemharibu mtoto wako siku hiyo, unapoachilia damu ya Yesu asubuhi, hicho kitu na chenyewe kinadondoka. Kwa hiyo yale maombi ya kuamuru na kusemesha siku, ya kuamuru na kusemesha siku, yanasababisha vitu vya giza kukung'utwa, vinakung'utwa, vinakung'utwa. Baadaye watu wanaanza kuita mchawi. Sasa mama nani msimuone vile ni mchawi, baba nani msimuone vile ni mchawi, kwa sababu haiwezekani kila tunachokipanga hakimpati, kila tunachokipanga hakimtokei. Huyu mtu lazima ni nini? Ni mchawi. Ndiyo, tunaye mchawi wa wachawi, tunaye konko mwenyewe anayeweza kufanya mambo yote, tunaye huyo. Mungu anaweza kufanya kila kitu, lakini umesimama kwenye zamu yako, umesimama kwenye nafasi yako. Anasema waovu, waovu wakakung'utwe, wakakung'utwe, wakawe mbali na siku yako, wakawe mbali na biashara yako, wakaione biashara yako kama kituo cha polisi, wakaone kazi yako kama kituo cha polisi, wakaone familia yako kama kituo cha polisi. Haijalishi uchawi wao, haijalishi uganga wao, haijalishi madhabahu yao, wakakuone kama kituo cha polisi. Kivipi? Kwa sababu kuna namna umeagiza siku yako. Na unaona pale mwanzoni anasema nikaiagiza amri yangu. Kwa hiyo unapoomba unaiagiza amri yako. Anasema nikaiagiza amri yangu, nikaiwekea na makomeo na milango. Hakuna anayeweza kwenda kinyume cha amri yangu, maana nimeshasema. Neno lako linakuwa ndio amri. Neno lako ndio linakuwa amri. Kwa umetoa wapi? Yesu amekupa. Amesema nimewapa amri. Tena akasemaje kwenye Mathayo sura ya 18 mstari wa 18, yale mtakayoyafunga huku duniani na mbinguni tutaheshimu. Mbinguni wanaheshimu ulichosema. Mbinguni wanaheshimu ulichosema. Kile ulichosema mbinguni ndio wanakiona cha muhimu.
Kwa hiyo mbinguni waga wanasubiri si tuseme. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Wewe usiposema mbinguni wananyamaza. Unachokisema mbinguni ndio wanakifanyia kazi. Na ndio utaelewa Biblia inaposema mtakayoyafunga duniani na mbinguni yatakuwa yamefanya nini? Yamefungwa. Mtakayoyafungua duniani na mbinguni yatakuwa yamefanya nini? Yamefunguliwa. Duniani mkinyamaza, mbinguni tunafanya nini? Tunanyamaza. Kwa utakuta kuna watu wengi, umeshawahi kujiuliza kwa nini wakati mwingine kunatokea majanga, kunatokea madhara, alafu Mungu anakuwa kama amefanya nini? Amenyamaza. Sasa Mungu si angetuokoa tu, angetusaidia tu? No, alishakupa amri. Alishakupa amri. Akiona haufanyi chochote, anaona labda unapenda hicho kitu kiendelee. Akiona hausemeshi chochote, anaona labda unapenda hicho kitu kikae namna hiyo. Lakini alisema nyie mkifunga huku tunafunga, nyie mkifungua huku tunafungua. Na ndio maana utaona kuna maeneo watu wanaishi maisha tofauti tofauti kulingana na gharama wanayoingia. Bwana asifiwe. Kila uovu uliokusudiwa kwako Mungu akashughulike nao katika jina la Yesu. Kila ubaya uliokusudiwa kwako Mungu akashughulike nao katika jina la Yesu. Anasema waovu nuru yao, waovu wakakung'utwe, wakawe mbali. Ukiona Biblia inasema waovu wakung'utwe, maanake Biblia inajua waovu wapo. Tunakwenda sawa? Mungu asingesema kama hawapo. Asingesema kama hawapo. Anasema waovu wakung'utwe, wakawe mbali na siku yako. Maanake waovu wapo kila siku. Ubaya upo kila siku. Mikakati ya kuzimu ipo kila siku. Utashangaa kwa nini mtu anaishi maisha yale yale kila siku. Sio wewe. Kuna waovu wako mahali. Wanasema hatutaki kumuona anakuwa na hela, hatutaki kumuona anakuwa na mafanikio, hatutaki kumuona anaongezeka, hatutaki kumuona anachanua. Kuna watu wapo kazi yao ni hiyo tu, kuhakikisha uongezeki, ukui, uchanui. Oh, damu ya Yesu ikaingilie kati. Unapoenda kulitaja jina la Bwana, waovu wakakung'utwe, wakawe mbali na baraka yako, wakawe mbali na kibali chako, wakawe mbali na heshima yako, wakawe mbali na kile kitu Mungu alichokikusudia kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie kitu kitakusaidia. Mungu amekubebesha heshima kubwa sana. Shetani anaweza akakufikisha mahali ukajidharau, alafu ukafikiri ndivyo ulivyo. Hauko hivyo. Hauko hivyo. Shetani anaweza akakupitisha kwenye umaskini ukafikiri wewe ni maskini. Shetani anaweza akakupitisha kwenye udhaifu ukafikiri wewe ni dhaifu. Shetani anaweza akakupitisha kwenye hasara ukafikiri wewe ni mtu wa hasara. Shetani anaweza akakubana kwenye kona moja ya kudharauliwa ukafikiri wewe ni mtu wa kudharauliwa. Sio. Ila kuna namna fulani, kwa sababu ya kutokuwa na maarifa na kutokujua namna ya kujikwamua kutoka hapo, shetani anataka fikra zako zibaki hivyo hivyo. Ngoja nikwambie, saa ambayo nguvu za Mungu zinaingilia kati ndio saa ambayo kila mnyororo unakatika, ndio saa ambayo kila jambo lililokusudiwa na madhabahu za giza linaondoka. Ghafla utakuja kujiuliza, hivi ni mimi, hivi ni mimi, hivi ni mimi? Ndio, ni wewe. Biblia inasema hivi, Bwana alipowarejesha wale mateka wa Yerusalemu, anasema tulikuwa kama waotao ndoto. Sio tulikuwa kama waotao ndoto. Kuna vitu vitatokea kwako kama mtu anayeota ndoto. Utasema hivi ni mimi, hivi ni mimi, ndio ni wewe. Na hiyo milango ikafunguke katika jina la Yesu. Ukawe kama anayeota ndoto, kwamba hivi hiki kitu kinatakiwa kutokea kwangu, hivi hii heshima inatakiwa kutokea kwangu, hivi hii baraka inatakiwa kutokea kwako. Ndio inaenda kutokea kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa nini? Kwa sababu waovu watakung'utwa, watakuwa mbali na wewe, watakuwa mbali na baraka yako, watakuwa mbali na kibali chako, watakuwa mbali na heshima yako. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa kinywa mtu ukiri hata kupata nini? Wokovu. Usipokiri huwezi kuona wokovu. Biblia inasema kwa kinywa. Hebu sema kwa kinywa. Sema tena kwa kinywa. Kwa hiyo kwa kinywa tunalaani, kwa kinywa tunabariki, kwa kinywa tunakiri, kwa kinywa tunaamuru. Mdomo wako ni silaha ya maangamizi. Na ndio maana shetani hataki uombe. Ndio maana shetani hataki useme. Kwa sababu mdomo wako ni silaha.
Shetani anataka uongee vitu vingine vingine huko mtaani, lakini usitumie nguvu za Mungu kwenye kinywa chako. Usitumie nguvu za Mungu kwenye kinywa chako. Bwana asifiwe. Leo tutakwenda kuiagiza siku yetu, na utaona matokeo, na utaona matokeo. Na tutaliagiza hili juma, tunataka likawe juma la namna gani, na utaona kitu cha ajabu ambacho kinaenda kutokea kwako. Kuna watu milango yao inaenda kufunguka leo. Leo, as I'm speaking today, milango inakwenda kufunguka. Na mlango wako ukifunguka, usiache kutuletea ushuhuda. Ninazungumza kitu ninachokijua kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mlango unaenda kufunguka. Kuna watu historia yao inabadilishwa wiki hii, hii wiki hii, hii wiki. Milango inaenda kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya maombi ya jana tu, kuna milango ya watu imeshaanza kufunguka, mchungaji, na nimeshaanza kupata shuhuda kwamba Mungu yupo kazini tayari. Mungu hawezi kuandaa kitu kama hiki na hana kazi ya kufanya. Popote ambapo ibilisi amekuchezea, mwisho wake umefika. Ni saa yake ya kushughulikiwa. Madam Bwana ameweka kitu ndani yako, hiyo nguvu iliyoko ndani yako, ngoja nikwambie kitu. Nguvu inayoachiliwaga inatokaga ndani yako. Na shetani hataki kuona hiyo nguvu inatoka ndani yako. Shetani anataka kuona vitu vibaya ndio vinatoka ndani yako, lakini sio nguvu ya Mungu. Tunatoa wapi? Tunatoa kwenye Efeso 3:20. Waefeso 3:20 anasemaje? Anasema Mungu anaweza kufanya kuliko yote tunayoyaomba, kuliko yote tunayoyawaza, lakini inategemea nguvu inayotenda kazi wapi? Ndani yako wewe. Ile nguvu unayoiachilia, ile nguvu unayoiachilia kutoka ndani yako ndio inayoleta matokeo. Na ndio hiyo tunayotaka Mungu aiwekeze ndani, aiwekeze ndani, aiwekeze ndani, ili siku zote uwe na nguvu unayoiachilia ambayo inadai msaada, inadai kibali, inadai nafasi, inadai heshima, inadai kuongezeka, inadai itoke ndani yako. Shetani hataki kuona hiyo nguvu inatoka ndani yako. Safari hii anaenda kukutana na damu ya mwana kondoo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu, tukalisemeshe juma hili, tukalisemeshe juma hili. Mungu wetu ni Mungu anayejibu kwa moto. Unaweza ukaandaa na sadaka yako ambayo Bwana amekupa, ili saa ya kuachilia sadaka usianze kuhangaika. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba, tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi yetu. Nyanyua mkono wako kwa Bwana Yesu. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Natakasa nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Natakasa roho yangu kwa damu ya Yesu. Natakasa mwili wangu kwa damu ya Yesu. Ninajikung'uta na kila unajisi, na kila ubaya, na kila uovu. Pando lolote ambalo Baba haujalipanda kwenye mwili wangu, pando la unajisi, pando la uovu, pando la mauti, pando la hasara, pando la magonjwa ambalo hujalipanda kwenye mwili wangu, ninalikataa, ninaling'oa, ninalibatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neno la uovu nililonenewa na watu wabaya, neno la mauti, neno la magonjwa, neno la hasara, neno la mikosi, ninalifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila manuizi, kila viapo vilivyofanyika na watu wabaya, Kinyume changu, leo ninaharibu, leo ninabomoa, leo ninang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila agano nililolifanya na ufalme wa giza kwa njia ya ndoto, maono ya usiku, leo kwa damu ya Yesu navunja hilo agano. Zile ndoto za mauti, achia maisha yangu. Zile ndoto za mikosi, achia maisha yangu. Zile ndoto za balaa, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Roho za uchawi, roho za uchawi, roho za uchawi, achia jina langu, achia jina langu, achia kibali changu, achia nafasi yangu, achia heshima yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mauti, hasara, umasikini, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu mwenyewe sasa. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Waovu wakung'utwe, wakung'utwe, wakawe mbali na siku yako, wakawe mbali na juma hili, wakawe mbali na leo Jumatatu. Waovu wakung'utwe, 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 wakawe mbali, wakawe mbali, wasikaribie watoto wako, wasikaribie mume wako, wasikaribie biashara yako, wasikaribie ofisi yako. Reposekerenderebosaka. Waovu wakung'utwe, wakawe mbali na mipango yako, wakawe mbali na malengo yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hao waovu wanaoshindana, wanaopambana kuharibu kibali, kuharibu nafasi, kuharibu heshima, kuharibu maongezeko, kuharibu kukua, kuharibu kustawi, hao waovu wanaoshindana, wanaopambana, achia siku ya mama huyo, achia siku ya baba huyo, achia Jumatatu, achia Jumanne, achia Tano, achia Alhamisi, achia Ijumaa, achia Jumamosi, achia Jumapili, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia mwezi wa tano, achia. Nyie madhabahu za giza, tunawaapisha kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto na damu ya Yesu. Roho za uchawi mliotumwa kuzuia baraka, kuzuia milango ya maongezeko, kuzuia milango ya kuchanua, kuzuia milango ya kukua, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Reposekerebosaka ramakorebosaka. Imeandikwa hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli, juu ya Yakobo. Hakuna uchawi, hakuna uganga juu ya Israeli, juu ya Yakobo. Hakuna mwenye kuharibu mimba, hakuna mwenye kuharibu maono, hakuna mwenye kuharibu malengo. Reposekerebosaka. Hiyo madhabahu inayotenda kazi, hiyo madhabahu inayoshindana, achia, achia, achia. Endelea, endelea, achilia damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu kwenye eneo unalofanyia kazi. Ita kibali, kibali kwenye jina lako, kwenye eneo unaloishi. Bwana akupe kibali kwenye shamba, kwenye mifugo, chochote unachofanya, kibali kilichozuiwa, hauna kazi, Bwana afungue huo mlango wa kazi, afungue huo mlango wa kazi. Unahitaji tenda, Bwana akupe hiyo tenda. Oh, hiyo biashara ikaongezeke. Hao wanaoshindana, wanaopambana kuzuia, kuharibu, uko moto kutoka kwenye madhabahu ya mbinguni. Iko damu ya msalaba, iko damu ya mwana kondoo. Reposekerenderebosaya rapakorebosaka. Baba, tunaita nguvu, tunaita nguvu, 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 nguvu ya msalaba, ile nguvu iliyoachiliwa siku ya Pentekoste tunaiachilia juu ya watoto wako. Oh Bwana, kwa hiyo nguvu wakaone kuongezeka, kwa hiyo nguvu wakaone kuchanua, kwa hiyo nguvu wakaone matokeo, kwa hiyo nguvu wakaone kusimama, kwa hiyo nguvu waliowadharau wakawainamie. Ribo sakaraba korebosaka. Neno lako limesema fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Kila aina ya udhalimu, kila aina ya udhalimu, kila aina ya udanganyifu ambayo imesimama, kila aina ya dhuluma ambayo imesimama kuharibu maisha.
Ya mtoto wako leo tunabatilisha, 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 tunabatilisha. Reposeke reposaya rapakorobosaka. Huo moto na damu ya mwana kondoo, moto na damu ya mwana kondoo, moto na damu ya mwana kondoo. Yule aliyekuja na udhaifu, e Bwana, amekuja na ugonjwa, hajalala vizuri usiku, katika jina la Yesu nabatilisha huo uovu, nabatilisha huo ugonjwa, nabatilisha huo udhaifu. Siku yake ikawe ya amani, ikawe ya furaha, ikawe ya kufanikiwa, ikawe ya kuongezeka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anapokwenda ofisini, ninaachilia hiyo damu ya msalaba iende pamoja naye, iende pamoja naye, iende pamoja naye anapoenda kwenye biashara. E Bwana, wale wateja kutoka kaskazini, mashariki, magharibi na kusini wakamwendee e Bwana, maana umesema utainua watu na kabila za watu kwa ajili ya biashara yake, kwa ajili ya malengo yake. Rapakorebosaka. Baba, umesema malango yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana, hayatafungwa usiku. Ribori ya Basaya, kila mapepo, roho za giza zinazozuia milango, achia milango ya watoto wa Mungu, achia baraka zao, achia malengo yao, achia kibali chao, achia nafasi zao, achia heshima zao, achia maongezeko yao, achia kustawi kwao. Rapakorebosekerenderebosaka rapakorobosaka. Hiyo damu ya Yesu ikutetee, ikutetee wale wanaokusema vibaya,